Kwa jina naitwa Engineer Bikulamchi Liberatus, ni meneja wa TEMESA mkoa wa Dar es Salaam. Kama mnavyojua kijiografia, Dar es Salaam imepakana sana na Zanzibar. Tunafahamu sasa hivi tuko kwenye maadhimisho ya sherehe ya miaka 60 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Muungano umekuwa ni chachu ya maendeleo kwa pande zote mbili. Katika hili sisi TEMESA kupitia Wizara ya Ujenzi tumekuta tunapata ndugu katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. TEMESA ni wakala wa ufundi na umeme Tanzania. Zanzibar tuna chombo kama hiki ambacho kinaitwa wakala kana kuu wa matengenezo ya magari GAOS. Kwa hiyo baada ya kukutana na hawa ndugu zetu tukasema yale maeneo ambayo hayakuwa ya kiushirikiano sisi tuingie kwenye hati ya makubaliano. Kwa hiyo tarehe 21 Novemba mwaka 2023 tulisaini hati za makubaliano zikisainiwa na wakuu wa taasisi hizi, ikiwa TEMESA Tanzania ni mtendaji mkuu Lazaro Kilahala, na kwa upande wa Zanzibar ilisainiwa na mkurugenzi mkuu wa GAOS. Katika makubaliano hayo tumekubaliana kuwekeza katika sehemu mbalimbali. Moja ambayo ndio lengo kuu ni kubadilishana ujuzi kwa wataalamu wetu hususan mafundi, lakini na teknolojia za kisasa. Vile vile kuhakikisha kwamba tunatumia fursa zilizopo pande hizi ili kuweza kuinua uchumi wa watu mmoja mmoja, lakini na taasisi zetu kwa ujumla. Katika hili sio kwamba ndio tunaanza, tumeshaanza na kuna mambo ambayo tumeshaona, kuna mafanikio makubwa. Kwa mfano, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia karakana ya GAOS wameleta wataalamu wao Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza, lakini na kwa ajili ya kutoa mafunzo. TEMESA nao kwa upande wao wamepeleka wataalamu Zanzibar. Katika eneo kubwa ambalo tumekuwa na faida ni katika lile swala la kutembeleana. Sisi Watanzania tunahitaji kuelewa nchi yetu. Kwa hiyo tumekuwa katika eneo ambalo tukifahamiana zaidi tunafanya ule utalii wa ndani. Tumeshirikiana katika michezo, lakini katika makongamano mbalimbali. Ni mwaka jana tu ambapo TEMESA mkoa wa Dar es Salaam walifanya kikao kikubwa cha mafunzo Zanzibar kule, kikiwahusisha matio mbalimbali wa Tanzania bara. Kwa maana hiyo, kadri tunavyoendelea mbele, tunaamini kwa muungano huu tutakuja kuwa na taasisi imara na zitachochea sana katika ubora wa matengenezo ya magari, lakini kuongeza fursa kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hili nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru waziri wa Wizara ya Ujenzi, pili ni mshukuru mtendaji mkuu wa TEMESA kwa upande wa Tanzania bara, lakini vile vile viongozi wao kwa upande wa Zanzibar. Lakini kwa wakati huo huo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hili niseme tu kazi iendelee. Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.